Shirika la kuhudumia watoto walioathirika na ugonjwa wa saratani la Hope for Cancer Kids liliandaa hafla ya kuchangisha fedha hapo jana katika hoteli moja hapa jijini Nairobi kwa lengo la kuliwezesha kufungua kituo cha watoto walioathirika na ugonjwa huo kupata matibabu na makazi bora yanayohitajika.
Na hafla hiyo, mtazamaji, ilihudhuriwa na afisa mkuu wa masuala ya ushirikiano wa shirika la habari la Nation, Monica Ndung'u, ambaye alimwakilisha mkurugenzi mkuu mtendaji Geoffrey Odundo na kuelezea kujitolea kwa shirika hili la Nation kushirikiana na shirika hilo kueneza ujumbe kuhusu ugonjwa wa saratani kama njia mojawapo ya kurudisha jamii shukurani na hata kuimarisha uhusiano mwema.
Aidha, wamewarai wadau wote husika katika kukabiliana na saratani
Na shirika hilo huwahudumia angalau watoto 450 walioathirika na ugonjwa wa saratani kutoka familia zisizojiweza kila mwezi.
kila mwezi.
We recognize that the battle against childhood cancer cannot be won in isolation. And that's why we are embracing our role, not just as a media company or a platform, but as an active participant in this fight. As Nation Media Group, we commit to drive awareness through our TV, radio, print, and digital platforms, which we shall use to educate the public about early symptoms, treatment options, and the importance of timely diagnosis. We also commit to amplify advocacy by giving visibility to doctors, researchers, and organizations such as yours as we push for policy changes, better funding, and improved healthcare systems. We will also use accountability through investigative journalism and through collaborations with organizations like Hope for Cancer Kids. We will ensure that we can look at tangible impact, whether this impact is through the fundraising that you receive, policy advocacy, or direct support for affected families.